Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Mtazamaji wa CWT Online TV, leo tuko mkoani Simiyu ambapo ni mkoa wa 17 katika orodha ya mikoa ambayo tayari imeshafikiwa na Samia Teachers Mobile Clinic.
Wese ni mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wetu wa Simiyu. Nichukue fursa hii kwanza kushukuru Samia Teachers Mobile Clinic. Hii ni kliniki inayotembea kwa ajili ya kutibu changamoto za walimu, changamoto ambazo ni za walimu ambazo ni za kiutumishi. Tunashukuru sana walimu wametoka wilaya mbalimbali, tuna wilaya 5 wamekutana hapa, ni walimu wale ambao wana changamoto. Samia Teachers Mobile Clinic imemrahisishia mwalimu kutokwenda Dodoma, imepunguza gharama na imempunguzia muda, inamsaidia mwalimu ili aweze kurudi kwenda kufundisha. Tunashukuru sana kwa hilo. Tunashukuru sana hata chama cha walimu kwa kufadhili zoezi hili. Walimu wasingeweza kupata wizara karibia 5 kwa wakati mmoja. Unaweza ukaenda Dodoma, unamaliza hapa, unahamia wizara nyingine, unahamia wizara nyingine, lakini leo hapa hapa tiba unaipata Simiyu hapa hapa, utapata huduma zote. Na leo nashuhudia walimu wangu wanatoka kicheko, wamefurahi, madaraja yao, wengine ambao kwa madaraja yamepanda, wale ambao kama wamerukwa katika michango yao ya PSSF na wenyewe wamehudumiwa, wamepata huduma. Na wale walimu ambao majina yao yanatofautiana katika utumishi wao, unakuta NIDA inasema vingine na utumishi inasema vingine, na wenyewe wamepata huduma. Niseme vipi? Kwa sababu kliniki hii ni mkombozi wa mwalimu, inampunguzia gharama. Kliniki inamfuata mwalimu kutatulia matatizo yake hapo alipo. Tunashukuru sana na tunamshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea kliniki hii. Walimu wako bega kwa bega, wamefurahi na wamejitokeza kwa wingi. Walimu zaidi ya 1000 wamehudumiwa leo hapa katika mkoa wetu wa Simiyu. Wamekuja kwa pamoja, wanachukua fursa hii kumshukuru mkuu wa mkoa na viongozi wote wa mkoa huu. Mkuu wa mkoa wetu anawapenda walimu kwa kweli, lazima niseme kweli, anawajali, anawatunza kwa kila hali, na ni mtu ambaye yuko karibu na walimu, kwani anakubalika na anafikika. Kunakuwa mikoa wengine hawana mawasiliano na walimu. Anapenda mahali popote akienda wilayani lazima akutane na kundi la walimu ambalo yeye ndio kipenzi chake. Mkuu wetu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya, mimi nawapongeza sana.
Asante. Naitwa Mwalimu Bertrand Conrad Masawe, ni mwalimu wa shule ya msingi Sanungu, halmashauri ya mji wa Bariadi, mkoa wa Simiyu, lakini pia ni mwakilishi wa walimu vijana mkoa wa Simiyu. Binafsi nimpongeze rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameona umuhimu wa walimu kupata kliniki, hususan walimu vijana wa mkoa wa Simiyu. Tumeona namna mwitikio ulivyokuwa mkubwa. Changamoto walizonazo walimu kiukweli ni nyingi. Tumeona kuna walimu wenye changamoto ya mapunjo, tuna walimu wenye changamoto ya madaraja, lakini wengine wamejitokeza hata wenye changamoto za likizo pamoja na hamisho. Lakini pia nipongeze Chama cha Walimu Tanzania kwa namna ambavyo wameonyesha ushirikiano mkubwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha walimu hawa wanapata stahiki zao. Leo walimu wameondoka wakiwa na mioyo iliyosuzika kwa sababu yaliyokuwa yanasumbua kwa kipindi cha miaka mingi bila suluhu yameonekana wazi. Hivyo nizidi kuwaomba walimu wa mkoa wa Simiyu, hususan walimu vijana ambao Wameonekana kwa wingi sana katika kusanyiko hili, waendelee kuiamini serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wazidi kukiamini chama chao, Chama cha Walimu Tanzania CWT, kwa namna ambavyo wanazidi kupambania maslahi yao.
Mwalimu Azizi Abeid, natoka shule ya msingi Yeya, wilaya ya Bariadi, TC Halmashauri na mkoa wa Simiyu. Nipo hapa leo kwa ajili ya kliniki maalum ambayo imeandaliwa na muunganiko wa serikali na Chama cha Walimu Tanzania kwa maana ya CWT, na nimekuja hapa ni kutokana na matatizo kadha wa kadha ambayo nilikuwa nayo, ikiwemo mambo ya madaraja na malimbikizo katika mshahara. Lakini kiukweli ni kitu ambacho sijawahi kukutana nacho tangu nimeanza ajira yangu, kuwa na kliniki ambayo inakuja inakufuata maeneo yako ya kazi na kutaka utoe taarifa zile ambazo wao zinakuwa zinawarahisishia katika kutatua matatizo. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana kupata hii clinic, na of course tangu muda nimekuja, namna nilivyopokelewa, utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kwangu niliufurahia, na namna ambavyo nimehudumiwa pia, kwa sababu nazungumza hivi sasa hivi nimeshapata huduma. So kwa kuwa nimeshapata huduma na namna nilivyopokelewa na hii joint ambayo naiona kati ya serikali na CWT, kiukweli mimi nimeona kitu fulani wow, yani ni kitu ambacho nimekipenda, na of course naiomba serikali pamoja na vyombo vyake, kwa maana hivi vyama vya wafanyakazi mbalimbali, kwa mfano mzuri huu wa CWT, waendelee na taratibu kama hizi, kwa sababu of course zinamgusa mtumishi moja kwa moja, hasa kwenye maeneo yake ambayo anapatikana. So mimi nashukuru sana, naishukuru tena serikali, nashukuru chama cha walimu. Kuna wakati inakupa imani tofauti na ile ambayo pengine mwanzo ulikuwa nayo, inakuwa unaanza safari nyingine ukiwa na matumaini mengine ambayo ni mazuri kabisa. Kwa hiyo asanteni sana CWT, asanteni serikali chini ya daktari mama yetu Mama Samia, ambayo kwayo haya yote yanafanywa kwa sababu ya uwepo wake, usimamizi wake na pengine maono yake ambayo yuko nayo. Changamoto hizi ambazo zimenileta leo kwa miaka mikaka na mikaka kidogo, kwa sababu kuna changamoto ambayo nimekwenda nayo zaidi ya miaka 4. Kuna changamoto tangu 2016 nimekuwa naishi nayo, lakini leo kwa namna nzuri ya kipekee nimeweza kuifikisha na nimeweza kufanyiwa kazi ndani ya muda mchache sana, mbali na kile kipindi ambacho kilikuwa kirefu cha ufuatiliaji na kutafuta ufumbuzi wa hizo changamoto ambazo leo zilikuwa zimenileta hapa. And that's why nasema kwamba nimeona kitu fulani ambacho ni tofauti sana, ambacho sijawahi kukutana nacho katika mazingira na maisha yangu ya ajira.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Simiyu, mimi ni Dedu CWT.